Ninaye hapa pia waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo. Ninafahamu anashughulikia na masuala ya hospitali, masuala ya shule. Njoo hapa na wewe wasalimu, chukua maiki kidogo. Na fanywa hapa.
Magufuli oye! Songwe oye! Mheshimiwa Rais, kwa furaha kubwa sana kama ulivyonituma kufanya kazi ndani ya nchi hii katika ofisi yako, katika mkoa wa Songwe tumefanikisha kujenga hospitali tatu hivi sasa zinaendelea, hospitali ya Tunduma, kule Ileje na hali kadhalika kule Songwe. Lakini tumepeleka ujenzi wa miundombinu ya vituo vya afya takriban 8. Lakini hali kadhalika tunaenda na ujenzi wa ukarabati wa maboma na kujenga mabweni. Kwa hiyo kwa habari fupi ni kwamba Mheshimiwa Rais, salamu zako hapa Wanasongwe kwa ujumla wake zinaendelea na lengo letu kubwa ni kubadilisha mkoa huu wa Songwe.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Nina waziri wa maji, najua hapa mna matatizo ya maji. Kwa ufupi sana, anaitwa Profesa Mbarawa.
Songwe oye! Songwe oye! Mheshimiwa Rais, kwanza ninashukuru na mimi kunipa heshima hii kuongea na wananchi wenzangu wa mkoa wa Songwe kupitia hapa tulipo. Mheshimiwa Rais, hapa kweli kuna changamoto ya maji. Tunao mradi tulimaliza ambao uliharimu takriban shilingi milioni 556, lakini
Naomba msikilize basi ndugu zangu, au mmechoka kukaa hapa niondoke?
hautoshelezi.
Haya.
Tunao mradi ambao tumemaliza hivi karibuni umeharimu takriban shilingi milioni 556 kwa ajili ya kusaidia changamoto za maji za hapa, lakini mradi huo hautoshelezi. Sasa tumekuja na mpango mwingine hapa kutatua tatizo la maji, ni lazima tuchimbe visima virefu. Hakuna chanzo chengine cha karibu cha hapa. Tumeamua tuchimbe visima vinne, na sasa hivi gari yetu iko Tunduma kuchimba maji. Ikimaliza itakuja hapa itachimba maji visima vinne. Tutajenga tangi kubwa lenye uwezo wa kuhifadhi maji lita 500,000 pamoja na tangi jengi dogo dogo lenye uwezo wa kuhifadhi maji lita 100,000, na tutatandika mtandao wa kutosha wa kilomita 45. Tunaamini tukifanya hivi, Mheshimiwa Rais, wananchi wa hapa wataepuka tatizo kubwa la maji. Asante sana.
Haya. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo.
Lo oye! Lo oye! Rais wetu oye! Mheshimiwa Rais, awali ya yote Wanasongwe wanakushukuru sana kwa kuniteua kuwa waziri wa kilimo. Lakini eneo hili tulilopo ni wakulima wakubwa sana sana sana, wanalima sana. Changamoto ambayo wanayo ni swala la mbolea, nalo waliniagiza mbolea zilizokuwa zinakuja zilikuwa ziko na bei kubwa, na zingine zilikuwa hazipatikani kwa wakati, na zingine zilikuwa hazifai. Ulipomteua Mheshimiwa Rais, uliniahidi, uliniagiza nihakikishe kwamba nasimamia swala la mbolea, swala la pembejeo. Na mimi nataka niseme kila kitu tumejipanga, mbolea zimeshakuja na jana tumeshatoa bei elekezi ya urea. Kila kitu kiko vizuri kabisa. Kwa hiyo wenyewe wananchi wa hapa wakae mkao wa kuweza kulima na kuendeleza kilimo vizuri kabisa. Mambo yote yanakwenda vizuri. Jambo la pili, hapa ndiyo senta ya biashara. Wanafanya biashara za mahindi, wanafanya biashara za kila namna. Tulikuwa na tatizo la soko. Wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais umetafuta masoko ya mahindi. Sasa hivi hapa mahindi yana bei nzuri. Wakulima muendelee kulima na uhakika mambo yote yatakwenda vizuri. La mwisho, Mheshimiwa Rais, hapa kuna swala la soko la kahawa. Swala la kahawa ulituagiza tuanzishe minada ya kanda. Tumeanzisha mnada wa kanda, na hapa tulipo ndio mnada unafanyika wa kanda ya nyanda za juu kusini. Wanalima sana kahawa, lakini changamoto ambayo ipo baada ya kuanza mnada wa kahawa, muda ule wa kuweka umekuwa ni mrefu. Nimechukua hatua tayari, nilikuomba Mheshimiwa Rais ukaniruhusu, nimechukua hatua. Kwa hiyo minada tutarekebisha, wananchi wa hapa sasa watakuwa mambo yao yako vizuri. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, ujue daraja litakaa wapi, karvati litakaa wapi, Kabla hujapika gongo, si lazima utayarishe mihogo au mtama wa kupikia. Endelea waziri.
Mheshimiwa Rais, tumeshakamilisha ujenzi wa daraja kule Kamsamba. Ndiyo maana sasa hivi mpunga kutoka bonde la Rukwa unakuja kuuzwa hapa pamoja na mahindi. Lakini ndugu zangu Wanasongwe, kesho Mheshimiwa Rais ataweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya lami kwenda kuunga na mpaka wa wenzetu kule Malawi. Kwa hiyo kesho nawakaribisha mje tushirikiane pamoja. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana.
Haya ndugu zangu.